Waandishi wa shirika la habari la Reuters walio magharibi mwa mji huo wamewaona wanajeshi wa Ukraine wakichimba mahandaki kwa ajili ya kujilinda na kwamba kamanda wa Ukraine katika kitengo cha ndege zisizotumia rubani katika mji huo amesema kwamba ameamuriwa kuondoa wanajeshi wake. Ushindi katika mji wa Bakhmut uliokuwa na jumla ya watu 70,000 kabla ya vita kuanza utakuwa wa kwanza mkubwa kwa Russia katika vita vyake vya gharama kubwa sana baada ya kutuma maelfu ya wanajeshi wa akiba mwaka uliopita. Russia imesema mafanikio hayo yatatoa fursa nyingine kwa wanajeshi wake kudhibiti eneo jirani la Donbas ambalo ni muhimu katika vita hivyo. Wanajeshi wa Ukraine walidhibiti sehemu kadhaa katika nusu ya mwaka 2022 na wamekuwa wakipigana kurudisha maeneo hayo kwa muda wa miezi 3 sasa. Ukraine imesema kwamba mji huo hauna umuhimu mkubwa, lakini hasara kubwa katika mji huo itakayotokea huko inaweza kuathiri namna vita hivyo vinavyoendelea. Kiongozi wa kundi la Wagner, Yevgeny Prigozhin, amerekodi video akiwa amevalia sare za kijeshi akitoa wito kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwaamuru wanajeshi wake kuondoka Bakhmut ili kuokoa maisha yao.
Уважаемый Владимир Александрович!
Huu ni ujumbe kwa Volodymyr Zelensky kwamba wapiganaji wa Wagner wamezingira Bakhmut na njia moja pekee imesalia, wanakaribia kuteka mji huo.
Wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kharkiv wanasubiri kufikishiwa vifaru vya kivita ambavyo wamesema kwamba vitapelekea wanajeshi wa Russia kuogopa sana na kubadilisha mkondo wa vita hivyo. Dereva wa vifaru vya Ukraine wanavyotumia sasa amesema kwamba vifaru vyao vinaweza kuharibika wakati wowote.
Ну, то, що на нових танках можна багато що зробити.
Tukiwa na vifaru vipya tunaweza kupiga hatua kubwa.
Ці танки, вони то хороші, да, тут питань нема, але вони бувають швидко ламають.
Vifaru hivi ni vizuri, lakini vinaweza kuharibika wakati wowote.
На нових танках, я думаю, такого не буде, можна спокійно виїхати і зробити свою роботу.
Sidhani kama tutakuwa na matatizo makubwa tukipata vifaru vipya. Tutafanya kazi yetu vyema zaidi.
Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa nchini Marekani John Kirby amesema kwamba mazungumzo ya ngazi ya juu ya moja kwa moja tangu Russia ilipoivamia Ukraine kati ya Marekani na Russia yalikuwa ya muda mfupi sana, lakini ujumbe muhimu uliwasilishwa. Kirby amesema kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitumia fursa iliyopatikana kuwasilisha hoja tatu muhimu.
It was a pull aside.
Walikutana kando ya mkutano mkuu, walikuwa katika chumba kimoja wakati wa mkutano wa G20 mjini New Delhi, na Waziri Blinken alichukua fursa hiyo kuwasilisha hoja muhimu. Moja ni kwamba hatutaki Russia kusitisha makubaliano ya matumizi ya silaha za nyuklia ya START kwa sababu makubaliano hayo yanafanya nchi zetu mbili kuwa salama. Pili ni kwamba tunataka Paul Whelan kurudi nyumbani.
It was a short conversation where the secretary had an opportunity to remind Minister Lavrov we want Mr.
Tuliwasilisha mapendekezo, wanastahili kuyakubali. Na ya tatu ni kwamba tutaendelea kuisaidia Ukraine.
Whelan back. He belongs with his family.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatarajiwa kukutana na rais wa Marekani Joe Biden huko White House kujadiliana namna ya kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Ujerumani ni mtengenezaji wa vifaru aina ya Leopard na inatarajiwa kuwa muhimu kwa wanajeshi wa Ukraine vitakapowasili baadaye mwaka huu. Marekani inatarajiwa kutangaza msaada wa kijeshi wa dola milioni 400 hasa risasi na magari ya kijeshi. Marekani imetoa kiasi cha dola bilioni 32 kama msaada wa silaha kwa Ukraine tangu vita hivyo vilipoanza. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.